Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ni wako Sheikh Muridi wa Kenya. Nakuombeni mlaiki, mshare na kucomment na kusubscribe katika channel yangu ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Mi bwana, siku hizi nitadili na vitabu, nakuletea vitabu uone kwa macho yako kabisa. Sawa, nakuletea vitabu uone kwa macho yako kabisa kabisa wakati nakutolea masomo. Namba zangu za simu ni 0792090375. Naam, elimu ya tiba iko kwenye vitabu. Kama hujasoma vitabu ndugu yangu, kwenye elimu ya tiba uko nyuma kabisa. Kwa hivyo mpaka ubani hizo unazoziona hapo, mafuta ya zaituni, ubani jawi, hizi zote zina elimu yake, zina elimu yake kabisa. Kwa hivyo ukiangalia hapa mfano kuna jawi nyekundu na kuna jawi nyeusi. Vile vile hapo ukiangalia kuna jawi ya ikara. Vile vile ukiangalia hapa kuna ubani maka na ubani mweupe ukiwa umechanganywa kwa pamoja. Sawa? Vile vile ukiangalia hapa kuna ubani zukhra ama mnaitaga ubani zikri, yote ni moja. Kwa hivyo hata hizi ubani pia zina elimu yake. Kwa hivyo kama wewe elimu hizi hauna, basi ndugu yangu utakuwa maana yake uko nyuma sana katika masala ya utabibu. Lakini pia vile vile ni kusogea mbele kidogo. Hapa ukiona vitabu, kila kitabu hapa kina kazi yake. Kwa hivyo lazima kwenye elimu ya tiba uwe pia na una vitabu na uwe na elimu ambayo itakuwa inakusogeza mbele katika kusoma na itakuwa inakusaidia katika masala mbali mbali. Sawa bwana. Kwa hivyo tafuta vitabu. Usiseme mimi mtabibu sitaki kusoma vitabu, utatapeli watu. Sawa. Useme mimi mtabibu lakini sitaki kujishughulisha na masala ya dua, utafeli. Sawa. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu, mmoja katika watu ambao katika matibabu yao wao wanaamini sana miti. Elimu ya miti lazima uwe nayo. Kuna baadhi ya wagonjwa, sawa, kama hujamwandikia kombe, sawa, kama hujamwandikia kombe for example kama hili, basi nakwambia yeye hawezi amini kama ametibiwa. Na kuna baadhi ya mgonjwa kama hajafanywa visomo, basi yeye hawezi kuamini kama amefanyiwa kazi. Na wapo ambao kama hawaamini tunguli, kama hawajaona tunguli, hawaamini kama amefanyiwa kazi. Lakini sasa ukiacha mbali na tunguli, kama mimi hapa mimi situmii tunguli. Ukiacha mbali na tunguli, sasa ukasoma vitabu, sawa, na vile vile ukajua namna gani ya kuweza kutumia bukhuri zako kwa namna moja ama nyingine, kwa nini majibu usiyapate? Majibu lazima utayapata, kwa sababu humu ndani mna dua mbalimbali, mna vitu mbalimbali, na wanawachuoni wameeleza hizi elimu katika vitabu. Sawa bwana, wewe tu utafeli kwa mashaka yako, sawa, na kwa vile ambavyo dharau zako zinakupeleka, basi hapo ndo utafeli. Lakini sasa lazima ujue na hata zafarani namna inatengenezwa, namna ya Saudi mafuta yake yanavyochanganywa na anavyotengenezwa, elimu ya miti pia, vitabu viko vingi. Kwa hivyo nitafute kama unahitaji pia tusaidiane, ingawa mawazo, ingawa tunaweza tukasaidiana kivitabu. Kuna baadhi ya matabibu kabisa wao hawataki kushirikiana na watu, lakini fahamu ya kwamba kuna siku utakwama, na ukikwama utaomba msaada kutoka mwenzako. Kwa hivyo lazima matabibu pia tuna ushirikiano, sawa. Kuna sehemu utakwama, tafuta ushauri kutoka kwa wenzako. Basi mimi leo hapa nakufundisha siri moja katika vitabu, sawa. Fundisha siri moja katika vitabu. Hiyo siri nasema hivi, katika upande naona hapa napigwa simu niingie kazi nyingine. Kwa hivyo wanasema faida lidafi alfakri wal kasr riziki, kuondosha ufakiri na kukithirisha riziki. Unasoma suratul Waqia kuli lailata, suratul Waqia kila siku, wa min akthara min tilawati suratul Inshirah, na vile vile kukithirisha kuisoma suratul Inshirah na sura wa suratul Kafirun na suratul Kafirun, kathrati rizqu, basi itakuwa riziki yako ni pana sana inshallah. Wacha nishughulikie wagonjwa wangu. Wabillahi tawfiq wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.